Yes, howdy, howdy, boys and girls, ladies and gentlemen. This your boy Msafiri Gathuraku right here. Na hii ni Msafiri FM, Msafiri FM. You getting it? Kuza I'm getting it. Na leo ndani ya nyumba niko na msanii hapa, msanii wa sanaa ya silaha. Anajiita wa YK.
Eh?
YK namna gani?
Weke dola hapa ndani ya Msafiri Gathuraku, au sio?
Kabisa. Sasa naona uko chonjole.
Niko chonjo kama maji ya bafu.
Maji ya bafu, aha.
Vile tunapenda maji ndo tunapenda kuongea pia.
Aha, kabisa.
Gumzo lazima tupige.
Kama leo for example, leo kuna kastori kana trend hapo online. Ka foreman. Foreman na mtu wake wa mkono.
Mkono tangu watu wa mjengo saizi ndo wameanza. Januari ukianza mambo mpya unaanza.
Wameamua kutrend online.
Imagine story yako ndo inaongelewa sasa. Story yako.
Wameamua tu.
Story ya mtu wa mjengo ndo inaongelewa sasa. January, the beginning of the year, tumeanza kuongelea watu wa foreman na mtu wa mjengo.
Sasa tukiongeza watu wa mjengo, kuna hii post niliona mtu ameweka akasema kuna jamaa alikuwa anaendesha wheelbarrow hivi imejaa cement. Si akajikoa akaanguka hapo chini. Foreman akakuja akamuuliza, umeanza comment. Umeanza comment kwa kazi.
Umeanza comedy
Na vitu zangu hapa.
na wheelbarrow yangu. Comment section hiyo nayo si kali. Acha nikwambie ingine nimeona nikacheka. Bibi karibu anifukuze.
Kasema
Sasa mwingine ameingia ndani ya mixer. Akaulizwa, baba yo, unataka kujificha ndani ya mixer na kazi bado haijaanza, nitakufukuza.
Baba yo. Mwingine niliona ati unaanguka from fourth floor. Unaanguka from fourth floor. Foreman anakuuliza, umeamua kutumia shortcut.
Enyewe kusema kweli hawa foreman wanaonea watu wa mjengo sana. Mjengo unaonewa aje?
Unabeba simenti nne kutoka kwa store.
Simiti nne.
Alafu unafika unaambiwa zimetosha, unaambiwa urudi.
Baada hiyo si bidii ya mwanaume hiyo.
Bidii ya mwanaume naye.
Bidii ya mwanaume nyingine ameenda kufanya mkorogo, anakoroga tu kwa ile harakati yake kukoroga. Alafu
Teketeke, anakoroga, unajua inaenda teketeke.
sasa ujamaa amekoroga anachora kilava hapo, anaulizwa, Kinuthia, umeleta romance kwa simiti yangu?
Umeleta mapenzi.
Umeleta mapenzi? Mambo ngumu.
Ingine kwa hiyo koroga bado, mnaweza jipata mnafanya kazi teketeke, kumbe mna try kuimpress manzi wa landlord mwenye hiyo keja mnajenga. Foreman anafikiria mmefurahia.
Foreman nadhani umefurahia sana.
Ingekuwa na nafasi ya kuongeza kipimo wangeongeza juu anaona mmechangamka. Ai, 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 ai.
Hata sasa nikwambie foreman sasa akionea watu wa mjengo hivi wanawafanya kuwa celeb lakini hawaongezi pesa. Sasa mwingine amekuja kazi ya mjengo. Jana amekuja leo na anabeba simiti mbili. Foreman anamuuliza, kijana, unataka tumalize kazi saa ngapi kubeba simiti mbili?
Wewe ni mgeni nini?
Wewe ni mgeni nini? Hii kazi utawezana, utaweza au utawezana?
Wewe ni mgeni kwa hii kazi naona.
Wewe ni mgeni kwa hii kazi. Hautaweza kabisa. Simiti mbili mbili utamaliza saa ngapi?
Ati ulitoka shule lini?
Ati nimetoka shule juzi, lakini sasa nimekuja kuomba kazi. Inafaa ubebe simiti 5. Ndio sasa kazi tunafanya, kazi ya mjengo ni kubeba simiti 5.
Mwingine niliona kaanguka. Akaanguka na hii cement amebeba kabisa.
Simiti amebeba, eh?
Amebeba cement akaanguka. Akaulizwa, hiyo cement ikamumwagikia kwa uso. Akaulizwa, waleta urembo kwa kazi.
Rembo kwa kazi.
Yeah. Noma sana. Wanaitwa watu wa mijengo.
Watu wa mjengo wamaliza watu wa foreman. Mwingine hapo hivi anaambiwa anakuwa na wheelbarrow amebeba simiti kaa 5 hivi. Akaanguka chini akaulizwa, unafanya acrobat kwa simiti zangu wewe?
Ati anafanya nini?
Anafanya acrobat kwa kazi.
Noma sana.
Na jamaa amebeba simiti ngapi? Amebeba simiti 7. Anaambiwa, wewe kijana unaanguka unafanya acrobat kwa simu? Kwa simiti zangu.
Ni Msafiri Gathuraku here, keep it locked. Na tunasema kama wewe ni mgeni hapa, you follow the protocol.
Tunapiga saba, tunapiga like, tunapiga
comment hapo kwa comment section. Lazima ucomment hapo.
Noma.
Na pia una pin location ndo tujue kazi gani tuongelea next hapo hivyo. Kazi safi.
Watuma alafa, unatuma alafa kwa 0111 13 1, nasema namna gani?
Ni sama ni 01.
Let me say in English.
Okay, sema na English kwa sababu Kiswahili na Kikuyu imechanganyika.
You know, as I'm an English man, ni kikonda tunasema hiki ni kikonda kili black.
Unajua shida si kujisifu. Shida ni uongoje usifiwe. Na hiyo kizungu yako sasa ongea hapa tusikie vile utaongea.
Unatuma alafa kwa 0111311409 na hiyo ndio bado namba ya M-Pesa. Unatuma message hapo tunakukemba.
Kwa hivyo kijana kwa hivyo kijana hakulala kwa darasa. Hebu rudia tena hiyo namba na ushout kwa nguvu.
Ni 0 111 311 409. This is Msafiri FM 99.6. Keep it locked. Na tunaendelea na ngumzo hapa hivi. Utatusomea message hapa ndio tukiwaaga, tunaenda kumaliza, tunaenda
Moja nasomea comment section moja ya mwisho. Hapa inasema, hapa anasema ati
comment section hapo hivyo. Anasema
kijana barubaru anasema kuna jamaa hapa kwa mjengo amejigonga kwa mawe akaangukia mwenzake na simiti. Foreman akamwambia pillow fights. Pillow fights ni kwa kitanda bwana, si hapa kwa kazi.
Ay, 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 ay.
Bana foreman hapo hivi waambie wengine mzuri bwana. Hii si pillow fight, ni kuanguka ameanguka, lakini anawaambia ni pillow fight.
Okay, wagwan boys and ladies and gentlemen, imekuwa ni kipindi yetu tunaipenda ni protocol. We call it protocol. You follow the protocol, sio prokoto.
Prokoto. Ehe.
You know, nani umenikumbusha kuna song ilikuwa nayo inaitwa
Protocol, protocol. Prokoto.
Prokoto. Next time utakuja hapo utuimbie, utatuimbia prokoto.
Hiyo nayo naimba nikiwa na roho. Juu ule mwenye alikuwa ameandika hiyo ngoma nikikumbuka anaye saa hizi mahali pako anaitwa Ape. Unajua unaweza andikiwa na nugu ngoma.
Sasa pengine akwambie venye utakalia mawe.
Lakini si kuandika ngoma.
Ngoma.
Okay guys, make sure you follow me on TikTok, Instagram pale hivyo YK Dollar, YouTube hivyo hivyo. Manze nawapenda na nashukuru sana kwa show yenu. Moja safi, moja like, comment hapo kwa comment section, au sio?
Also, thank you for watching, thank you for listening. See you in the next video. We are out.